Baada ya kushindwa kufikia makubaliano maalum na mchezaji ambao walikuwa wanamhitaji Simba Sports Club, ambaye pia ni mshambuliaji kutoka klabu ya Vipers United ya nchini Uganda, hapa tunamzungumzia Cesar Manzoki. Basi dili hilo linakaribia kugonga mwamba na hivyo Simba Sports Club kuamua kufanya uamuzi upya dhidi ya kumrudisha mchezaji wake Bernard Morison Super Ben. Tunakumbuka kwamba Simba Sports Club mwezi uliopita waliweza kutoa barua rasmi ya kuweza kumsimamisha Bernard Morison mpaka pale mwishoni mwa msimu, ambapo Morison alithibitisha na kusema kwamba amepewa mapumziko mafupi kwa ajili ya kwenda nchini kwao Ghana kwenda kuangalia hali za familia, lakini ikawa kinyume baada ya kusikika kwamba Bernard Morison anataka kurejea tena kwa watani wa jadi ambao ni Dar es Salaam Young Africans. Lakini Simba Sports Club hivi sasa imeamua kukaa chini upya na kuweza kufikiria suala la kumrejesha Bernard Morison kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Tunamjua Bernard Morison kwamba ni wakili msomi, pia ni mchezaji mtukutu kweli kweli, na ameweza kuisaidia Simba Sports Club kwenye mashindano mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, pia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ambaye alikuwa ni mchezaji yuko moto kweli kweli, hasa kwenye safu za ushambuliaji, na hivyo Simba Sports Club kuamua kukaa chini kujadili mambo yaishe dhidi ya Bernard Morison. Tunakumbuka Bernard Morison mkataba wake ulikuwa unaelekea mwishoni msimu huu, na hivyo Simba kufikiria kukaa chini upya ili kuendelea kufanya kazi na Bernard Morison, mchezaji ambaye ni kipenzi cha wanasimba wengi na ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa na sana, na pia ni mchezaji ambaye ana vituko kweli kweli, lakini ni mchekeshaji sana mchezaji huyu, na hivyo Simba Sports Club imeamua kufanya maamuzi magumu ya kuweza kukaa chini na kujadili dili upya na Bernard Morison. Morison alikuwa akiwindwa na Dar es Salaam Young Africans, na inasemekana kwamba Yanga walishakuwa wameanza kufanya mchakato wa kuhakikisha mchezaji huyo anasaini dili hilo, lakini Simba wameshtukia mchezo, wameamua kumrejesha upya kwenye kikosi cha Simba Sports Club ambacho kitashiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu huu. Licha ya kuondoka patupu msimu huu kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba inaendelea kufanya sajili mbalimbali ili waweze kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ambayo Simba watashiriki msimu huu. Nini maoni yako juu ya Simba Sports Club kumrejesha tena Bernard Morison? Basi acha komenti yako hapo na mimi nitaipitia. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako hapo, na kisha utabonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi.